Fadhaget TV, maarifa kwa jamii.
Nikukaribishe kwa mara nyingine mpenzi mtazamaji, hii ni Fadhaget TV ikikutangazia kutoka jijini Dar es Salaam, maeneo ya Mbezi Beach Africana. Jina langu naitwa Dr. Fadhili Emili kutoka Fadhaget Nutrition Science, kitengo maalum cha sayansi ya virutubisho tiba vilivyo na uwezo kamili wa kupambana na magonjwa ya binadamu, hasa yale yaliyosugu. Ninakuja mbele yako leo kuweza kukuelekeza jinsi ya kujikinga na janga hili la virusi vya korona. Kirusi cha korona ni kirusi ambacho kimethibitika kinasambaa kwa njia ya majimaji au jasho jasho zinazotoka katika mwili wa binadamu. Tunashukuru kwamba ushirikiano wa UNICEF, mfuko wa watoto wa kidunia, pamoja na hospitali ya Aga Khan wameweza kuungana pamoja wakatuletea wakala muhimu mzuri ambao umeelezea jinsi ya nature ya hiki kirusi cha korona kilivyo. Wamethibitisha wazi kwamba kirusi hiki hakiwezi kuishi katika upande wa hewa, nikiwa namaanisha kwamba hakiambukizwi kwa njia ya hewa, isipokuwa uthibitisho ni kwamba kinaambukizwa kwa njia ya majimaji. Sasa kwa bahati mbaya uambukizwaji wake ni mwepesi sana. Sasa kwa mfano hivi ninavyozungumza, ukitumia darubini au ukitumia hiyo hadubini, unaweza ukaona kwamba tayari kuna enzyme au kuna mate mate madogo madogo ambayo yanaweza yakawa yanatoka, pengine ambayo hatuwezi kuyaona kwa macho ya kawaida. Lakini vivyo hivyo ni njia inayoweza kusababisha maambukizi ya corona. Lakini si hivyo tu, coronavirus inaweza kuambukizwa kwa njia ya kukohoa. Utakapokuwa umekohoa na pengine makohozi au ile majimaji ya kukohoa yakampata mwingine, basi anapata corona ikiwa na utakuwa na tatizo la corona. Lakini mwisho wa siku kupiga chafya, ikiwa utapiga chafya isiyo salama, yani haujajikinga na kitambaa safi, basi jirani zako ikiwa utakuwa na tatizo la corona wanaweza wakapata. Ndiyo maana tukaweza kuleta mbele yako jinsi ya kujikinga na virusi vya corona. Kama tulivyoweza kuthibitisha kwamba kirusi cha corona kinaweza ikakaa kwenye kiti kikaishi zaidi ya masaa 12, kinaweza ikakaa kwenye chuma au kitasa kikaishi zaidi ya masaa 9, kinaweza ikakaa katika nguo kikaishi kwa muda wa masaa 9, lakini wakati huo huo kinaweza kikakaa katika sehemu ya kora hewa kikaishi zaidi ya masaa ya kutosha. Na ndiyo maana tulishauri kwamba ikiwa unahisi kwamba kuna kitu ambacho umekitumia kinaweza ikawa na maambukizi ya corona, kimetumika kwa mdomoni, jitahidi kunywa maji ya kutosha. Maji ya kutosha ni faida, maji ya kutosha ni mazuri. Kwa ripoti tulizozipata kutoka hawa watu wa UNICEF, wanasema kwamba the way unavyokuwa unakunywa maji, kama kirusi kile kitakuwa kiko mdomoni, uliambukizwa aidha kwa njia ya romance, uliambukizwa aidha kwa njia ya kunywa kitu ambacho kina vitu hivyo, basi huwa kile kirusi kinaweza ikashuka kwa sababu ni kikubwa. Sasa kinaposhuka, kikiingia tumboni, kinakufa. Kinaenda kukutana na hiyo hydrochloric acid ambayo ndio inaomeng'enya chakula, kinapoteza uhai. Lakini vivyo hivyo tulishauriwa tusipeane salamu kwa kutumia mikono, maana mikono yetu ina jasho jasho pengine ambalo linaweza lisionekane kwa macho ya kawaida, lakini ikaonekana kwa njia za vipimo vya darubini. Lakini wakati huo huo tukashauriwa jinsi tusikumbatiane. Mtu amekaa hapa, labda pengine unahisi ana corona, akiamka usikae hapo, kwa sababu unapokaa hapo unaweza ukajikuta pia unapata tatizo hilo la virusi vya corona. Lakini wakati huo huo niweze tu kueleza kwamba tulishauri kuweza kutumia maski, kwamba maski yoyote inaweza ikakinga kirusi hiki cha corona, kwa sababu ni kirusi kikubwa ambacho kinaweza ikakingwa na maski aina yoyote. Kwa wewe ambaye labda unahisiwa au umejihisi una corona na unataka kuokoa jamii yako, unataka kuokoa familia yako, au pengine haujapata corona kwa muda huu ambao tuna maambukizo hayo, basi tumeshauri kila mtu awe na kitambaa safi ambacho pengine kama unataka kukohoa, kama unataka kupiga mwayo, kama unataka kupiga chafya, basi ni vizuri ujikinge na hicho kitambaa safi ili basi majimaji yasiweze kuruka na kuwaambukiza wengine. Lakini wakati huo huo tukashauri kwamba itapendeza ikiwa utajitahidi kuwa unakunywa maji ya uvuguvugu au maji ya moto ikiwezekana yenye tangawizi, kwa sababu nayo ni moja kama kinga, kwa sababu mwisho wa siku kirusi kinaenda kwa mtu ambaye kinga zake ziko chini. Kwa hiyo kama unajitahidi kunywa maji ya uvuguvugu, unajitahidi kunywa maji ya moto, Inakusaidia kuweza kuweka mwili wako sawa na unakuwa hydrated, ambayo sasa maji yanakuwa yako ya kutosha, lakini mwisho wa siku unaimarisha mfumo wako wa kinga ya mwili. Kwa hiyo nipende tu kusema wazi pia kwa wale ambao pengine mmekuwa na vitasa ambavyo mnashare na watu wengine, basi mnaweza mkanunua ile sanitizer alcohol ambayo ni alcohol maalum ambayo mara nyingi wengi wamekuwa wakitumia kunawa na kusafishia mikono. Sasa unaweza ukaitumia hiyo basi kila wakati ukawa unapendelea tu kujipaka unapohisi umegusa kitu ambacho kina maambukizi ya corona. Lakini wakati huo huo tulishauri kunawa mara kwa mara na maji ya sabuni, ambapo sasa wakati unapomaliza kunawa unaweza ukajipangusa na taulo safi au ukajipangusa na tishu safi ili kuweza kuepukana na maambukizi hayo ya virusi vya corona. Lakini vivyo hivyo tukazungumzia pia jinsi ya kujitahidi, aidha kama mwathirika au mtu naye muhisi amekaa katika kiti kimoja, akitoka usikae hapo, kwa sababu virusi vinaweza vikaishi hapo kwa muda wa masaa 9 mpaka masaa 12. Ndio maana tukaweza kushauri kwamba ni vizuri tujitahidi kujikinga kadri tutakavyofanikiwa, kwa sababu mwambukizo wa virusi vya corona ni maji maji. Ukipenda kuvaa nguo ndefu, kasweta kako vizuri, pengine na soksi mikononi, ukapiga maski vizuri, basi unaweza ukawa wewe uko safe kwa asilimia fulani. Lakini haitoshi kumkumbatia mtu, haitoshi kusalimiana na mtu kwa kupeana mikono, kwa sababu hii imekatazwa na tumeshauriwa tujitahidi kuwa makini katika swala hilo. Nashukuru sana kwa kuweza kutazama video hii, nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Usikose kufuatilia Fadhaget TV, na kama pengine bado haujasubscribe, unaweza ukasubscribe ili pengine tutakapokuwa tukizidi kutoa taarifa juu ya habari ya virusi vya corona, juu ya habari mbalimbali na baadhi ya nchi fulani fulani ambazo pengine zimekwisha kutoa taarifa ya waathirika, ili usiweze kupitwa. Jina langu naitwa Dr. Fadhili Emili, nikukaribishe Fadhaget kwa vipindi maridhawa na vipindi vyenye kuelimisha.
Fadhaget TV, maarifa kwa jamii.
Inakuja kwa udhamini wa Fadhaget Nutrition Science, kitengo cha science ya virutubisho tiba vilivyo na uwezo kamili wa kupambana na magonjwa ya binadamu kama vile UTI sugu, pressure, kisukari, upungufu wa nguvu za kiume, vidonda vya tumbo, matatizo ya uzazi kwa kina mama, uvimbe wa kizazi, miguu kufa ganzi, miguu kuwaka moto na dalili nyingine nyingi za hatari kiafya. Piga kwa ushauri 0712 70 51 58, 0757 93 13 76 na Dr. Fadhili Emili wa Fadhaget Nutrition Science. Usisahau kushare, kulike na kusubscribe channel yetu.